Karibu sana na hongera.
Asante sana.
Hongera sana. Najua una mtihani mgumu unakuja mbele yako, lakini najua mambo yatakuwa mazuri. Sisi tumekufahamu muda mrefu kama mtaalamu wa kuimba karaoke. Sasa sijui Watanzania wengi wanafahamu kwamba tasnia ya muziki inazidi kukua. Mtu yani anaimba kwa kuigilizia nyimbo. Lakini tayari wataalamu wameshaona kwamba hicho ni kipaji na sio kila mtu anaweza akafanya hivi, hata uwe mtaalamu namna gani, lakini kuna staili zake. Karaoke sio unaimba kama unaimba tu kwenye muziki wa dansi au kwenye kwaya au kwenye bongo flava, lakini kuna vionjo vyake.
Kabisa.
Na najua wewe ndio mtaalamu, lakini baadaye utatupa kidogo hivyo vionjo. Lakini tunafahamu hivi karibuni kulikuwa na mashindano makubwa ya karaoke duniani kwa kupitia mitandao. Lakini wasanii wengi wameshinda duniani karibu nchi 37, lakini kwa Afrika mmekuwa wasanii wawili tu, mmoja kutoka Nigeria na wewe kutoka Tanzania, ambao sisi kama Baraza la Sanaa Taifa na kama nchi tunafurahi sana na tunakupongeza kwamba sasa unakwenda Finland, eh?
Naam.
Unakwenda Finland kwa ajili ya mashindano ya dunia. Sasa mimi nimefurahi umefika hapa ili kwanza kama serikali tunatambua na tunakupongeza kwa sababu hizi ni juhudi zako, na mimi naombeaga wasanii wengi juhudi yako, kipaji chako ndio mtaji wako na juhudi yako mwenyewe. Unajua ni ngumu kusema bwana, mimi nasomea sheria, mwisho unajua kwa sababu utakuwa mwanasheria, lakini kipaji usipokimwagilia mwenyewe, usipokazania, usipojituma, kipaji kinapotea. Kwa mimi nakupongeza hilo. Kazi yangu kubwa tu leo, najua kesho utaanza safari yako ya kwenda Ulaya kwenye haya mashindano ya dunia. Mimi ni kukabidhi bendera ya taifa, uende ukijivunia kabisa kwamba unaenda kuiwakilisha nchi yako ya Tanzania. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa. Na kabla sijakabidhi bendera, labda kama una mawili matatu ya kuzungumza na Watanzania, kuwaaga, kuomba dua na nini, basi karibu sana.
Asante sana. Tanzania wenzangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mimi naitwa Allen Joseph Henjewele almaarufu kama King Karaoke Afrika Mashariki, si Tanzania tu, Afrika Mashariki. Na imekuwa bahati mimi kuweza kuwa Mtanzania wa kwanza kwenda kushiriki mashindano makubwa kabisa ya karaoke duniani. Na mashindano haya yana takriban miaka 22 sasa, yameanza tangu 2004 na sasa ni 2024. Tanzania inakwenda kwa mara ya kwanza kuchuana na nchi 37, mimi nikiwa mshindi wa online, ambapo katika hivyo tunaenda kukutana na nchi mbili za Afrika, mimi Mtanzania na wa Nigeria. Kwa hiyo nakwenda kupambana duniani, nakwenda kuwakilisha taifa Tanzania, nakwenda kuwakilisha utamaduni wa Tanzania, lakini pia nakwenda kumwakilisha rais wangu wa nchi Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nchi iliendelee kunisupport, Watanzania tuendelee kusapotiana. Kutakuwa kuna link huko tutaipatia BASATA ambayo itapiga kura baada ya siku ya ufunguzi. Kwa hiyo yote na mengine kupitia chombo chetu hichi ambacho kinasimamia wasanii BASATA, basi tutakuwa tunapeana updates tukiwa huko Ulaya na hapa Tanzania na kupitia waandishi wa habari, basi mtafahamu mchakato mzima wa siku zangu 12 nitakazokuwa Ulaya kwa mara ya kwanza. Na kwa kusema hivyo, nishukuru sana shirikisho la sanaa za jukwani, mama yangu Siti Henjewele daktari ambaye amenishika bega tangu mwanzo wa safari mpaka leo ambapo nakuja kukabidhiwa bendera, nakuja kuaga Tanzania wenzangu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Allen Henjewele.
Haya. Safi sana.
Leo nimekuja BASATA ikiwa ni mfululizo wa kuja kwangu hapa kuleta taarifa rasmi ambayo inanihusu mimi kama Mtanzania, kama msanii ambaye nafanya masuala ya karaoke, lakini pia kama mzalendo wa taifa langu. Nimechaguliwa mnamo mwezi wa 8 mwishoni katika mchakato ambao umedumu kwa miezi mitatu ya karaoke Worldwide Championship, ambapo mimi nimeondoka kama mshindi wa kwanza kutokea Afrika na Tanzania na Afrika Mashariki, kwa hiyo jumlisha hiyo kwenye online votes. Kwa hiyo kupitia mchakato huo unanifanya mimi sasa niwe mshiriki rasmi na mshindi kwenda kushiriki mashindano ambayo yatafanyika ya mabingwa wa dunia nzima wa karaoke kila nchi, na takriban nchi 37 zishajiunga katika tamasha hili kubwa ambalo limefanyika kwa mwaka 22 sasa. Kwa hiyo mimi nakwenda kwa mara ya kwanza Tanzania 2024, nakwenda kuwakilisha nchi, nakwenda kuwakilisha kipaji changu, nakwenda kuwakilisha Afrika Mashariki, lakini pia kutokea Afrika tutakuwa nchi mbili, Tanzania na wenzetu ambao muziki wanaojua sana kidogo Nigeria.
Bwana.
Kina Obio.
Mabara yote ya Afrika.
Hatari. Afrika nzima Kuwa hivyo.
Nimeangalia pale ni wanawake.
Kwanza najisikia fahari kama male vocalist, lakini sijisifii sana kwa sababu nadhani inawezekana kuna wengine labda hawakuona fursa, kwa hiyo ili warafiki wanaona wapiga kura, kwa hiyo ili si kakosa kura za baba wenzangu. Kwa hiyo ni kusema tu kwamba kipaji kimejionyesha. Najisikia fahari kuwa male vocalist pekee katika tournament hii kutokea Afrika, kwa maana ya mtu mwenye ngozi nyeusi. Ukiangalia list kwenye website wote ni weupe kasoro mimi na hao wadada wawili kutokea Afrika. Kwa hiyo najisikia fahari kama Mtanzania, najisikia fahari kama Mwanaafrika kwenda kuwakilisha bara langu na taifa langu katika mashindano haya na michuano hii mikubwa ya karaoke ambayo inafanyika mara moja kila mwaka.
Wenye mashindano haya wanapenda ladha gani zaidi ya kimuziki kiasi kwamba mpaka Tanzania ujue ndio peke yako anawakilisha Kiafrika kwa wawili tu?
Yeah. Mimi ni nyimbo ambayo ilinifanya niingie kwenye mashindano haikuwa ya Kiswahili. I sing country music na wenzetu wa Europe wanapenda mziki wa country. Kwa hiyo nadhani ladha yao ni country music, lakini mimi nakwenda na country music with my Swahili stuffs. Kwa hiyo nadhani tamaduni itaenda kukutana kule na you never know, lolote linaweza katokea huko. Na yeah, kwa hiyo issue tu ni serikali kuendelea kusupport na kuhakikisha kwamba vijana sisi ambao tunapambana ndoto zetu tunapowatafuta kwa lolote watusupport tufike, kwa sababu kwenda kuwakilisha nchi sio kitu kidogo. Mimi naenda pale kama Allen Henjewele, lakini mbele from Tanzania. Kwa hiyo neno Tanzania ni kubwa sana kuliko hata Allen Henjewele.
Umepata support yoyote kutoka kwa serikali kwa sababu unaenda kuwakilisha taifa kama ambavyo unasema?
Support kama hii iliyokuja BASATA ni kitu muhimu. Serikali inafahamu, inajua. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari nadhani kama kuna support zingine ambazo nitakuwa nazihitaji nitawafikia, na natumaini serikali yangu ni sikivu. Rais wetu Daktari Mama Samia ni mtu sikivu, ana support vipaji. Kama kwenye mpira kuna zinatoka milioni 5 kwenye magoli, haishindikani msanii kama mimi Mtanzania kusapotiwa kidogo kwenda Ulaya ili nisikae kinyonge, maana na wiki 2 kule. So serikali naiaminia, na mimi ni muumini wa uzalendo, naamini serikali yangu ni ya kizalendo, ni ya kidugu, ni ya kijamaa. Kwa hiyo nitasaidika pale nitakapohitaji msaada, na Mungu ibariki Tanzania.
Tuko na Rais wa Sanaa za Maonyesho Tanzania, mama yetu, heshima yako.
Marhaba, mjambo wanangu. Naitwa Daktari Cynthia Henjewele, ni rais wa sanaa za maonyesho Tanzania, ambaye Henjewele MC Henjewele yuko kwenye shirikisho la sanaa za maonyesho Tanzania. Na sasa kutokana na mashindano yake kwa mwanamuziki anazalisha na kuhamia tena kwenye shirikisho la muziki. Kwa hiyo atakuwa na mashirikisho mawili. Shirikisho sanaa za maonyesho kama MC, lakini anahamia shirikisho la sanaa za maonyesho kama mwanamuziki, anaenda kushindana mashindano ya karaoke.
Unajisikiaje baada ya kijana wetu wa Kitanzania kuweza kupata fursa, lakini pia kama unavyomsikia ameanza sanaa hii ya karaoke kwa muda mrefu sana. Sasa hivi inaonekana sasa na yenyewe kwamba anafungua njia au mipaka, maana hizi zilikuwa zinaimba labda kwenye baa, kwenye nini, lakini sasa hivi tunaona kimataifa zinaanza kutoboa.
Na nafurahi na nashukuru sana kwa maana kama sanaa za maonyesho sasa, huu ni mwaka niseme una bahati kwangu tangu nimeanza rais. Nilitoa Ramadhani Brothers, wametoka sarakasi sanaa za maonyesho, mashindano ya dunia. Na hii leo tunatoa pia kijana ambaye ni MC anaenda kwenye mashindano ya dunia ya karaoke. Lakini bado sanaa za maonyesho zimefanya vizuri sana. Tumepata mpishi bora wa keki Afrika na tumepata ma MC wazuri, kwa mfano MC Garabi amepata mashindano mengi sana kwenye Afrika. Kwa hiyo najivunia shirikisho la sanaa za maonyesho kuzalisha vipaji kama hivi, na nawasihi vijana wafuate mfano wa haso wao wenyewe kwenye mashindano mbalimbali, lakini wakishafika juu basi ni faida kwa Tanzania, faida kwa taifa, lakini pia kwa mama yetu ambaye anaipenda sanaa na michezo, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan.
Dr. Henjewele, tuibie siri kidogo. Unahisi wewe una bahati sana, maanake tangu uingie kwenye uongozi vijana wengi sana wanakwenda kushiriki mashindano, basi wanakuwa machampion wa lile shindano ambalo wanashiriki. Unafikiri kijana wako Henjewele anaweza kwenda kutwaa labda uchampion kule kwenye mashindano almost nchi 37?
Nina imani na inshallah anaenda kutoa ubingwa, kwa maana anajituma, anajituma sana, na napenda sana kuongea na vijana wangu wajitume. Unapo hasa bila kutegemea kushikwa mkono, unafika mbali. Utashikwa mkono baadaye, lakini wewe mwenyewe ukiwa unajituma. Kwa hiyo nina imani tena mwaka huu tunakuja, shirikisho litawaka, BASATA itawaka, Wizara ya Utamaduni itawaka kwa ushindi wa dunia kwa kupitia Allen Henjewele.
Nashindwa na mali sina, mie ningekuwa malaika. Nashindwa na mali sina, yeah, ningekuwa malaika. Sasa yupo.
Nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina, ningekuwa malaika. Nashindwa na mali sina, ningekuwa malaika. Thank you. Tanzania.